Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuzungumza maneno machache sana kama desturi yangu ilivyo. Kila ninapopata nafasi napenda kuzungumza maneno machache, naamini yanaweza akawa ni msaada mkubwa katika jamii aidha ya Kiafrika au nje ya bara la Afrika. Kikubwa kinachoigharimu Afrika ni uvivu wa kufikiri. Utapokuwa mvivu wa kufikiri, maana yake utaacha asili yako, utaacha mwelekeo wako, utaishi kwa mwelekeo wa mwenzako, utaishi kwa utamaduni wa mwenzako. Hii ndio inaoleta madhara makubwa katika bara la Afrika. Benjamin William Mkapa alitangaza ukimwi ni janga la kitaifa. Nilivyomuelewa mimi, aliwataka raia husika wachukue tahadhari namna gani wanakabiliana kupambana na janga la taifa. Lakini aliyemrithi aliwahi kusema kuishi bila ukimwi inawezekana. Nilivyomuelewa mimi ni kuchukua tahadhari, kujipima ili usimwambukize mwenzako, ili uweze kujua unashirikiana naye vipi ili kuwa salama zaidi. Nilivyomuelewa mimi. Ninachokizungumza hapa ni kile ambacho ninakifahamu mimi. Sizungumzi ndoto ya mtu mwingine au mawazo ya mtu mwingine. Tokea hapo tulianza safari ya kutafuta